Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari,
Okay.
wameweza pia kupata video ambayo Kajala ameonekana yupo zake bize akiwa anacheza ngoma ya Mario. Wow.
Sawa.
Wow, wow, wow. Wow.
Ameenjoy.
Anaenjoy na Team Zari bwana wenyewe walicho kimind ni Kajala kuwa mama mkwe alafu ameacha kitovu nje huku amevaa sidiria.
Tumbo wazi.
Sasa hicho kitu bwana, kama hawa ni wanaharakati, maana hivi sasa tuwaite wanaharakati kwa sababu wenyewe wanataka kurekebisha jamii.
Watetezi. Wanatetea kuona mwanamke kama huyo asivyo una mkwe lakini bado unaishi maisha yale yale ambayo kabla ya kuwa na mkwe. Lakini mimi nimemtetea kwa kusema kwamba Kajala amebidi atembee na biti kwa sababu Rayvanny ashaona, ashamuona kama ni maumbile yake, kama ni kuvaa sketi fupi, kama ni nini, tumbo wazi, wapi.
Rayvanny shagaona before.
Ashamuona hata kabla hajaingia kwenye mahusiano na Paula. Lakini kipindi cha hata Paula bado yuko sekondari. Kwa hiyo sasa nifiche nini asivi kitu gani ambacho Rayvanny hakijui kwangu? Tattoo ya huku mgongoni. Kitu gani ambacho hakijui? Kitovu changu kwamba kina mstari stari. Kabla hata hajawa na mtoto wangu nilikuwa na posti. Kwa hiyo sasa nianze kuficha tumbo langu ili iweje? Kwa sababu mtu ananifahamu, hata kama ni picha zipo mitandaoni zinasambaa. Taanza kujistiri.
Angeacha tu kwa sababu hivi sasa anaona da nishafika tena step nyingine, hata kama huko nyuma nilishagafanya, lakini sasa hivi kwa hii step ambayo au kwa stage ambayo niko nayo sasa hivi sitaki tena kufanya hivyo, japokuwa unajua kila mmoja aga ana mabaya mengi nyuma. Kwa hiyo ukisema labda uendelee kuyafanya kwa sababu uliyafanyaga inakuwa tena sio vizuri, au sio?
Sometimes wanakuwa wanaishi maisha ya kizungu. Unajua mimi waga naangaliaga sana watu wa nje. Unakuta Lionel Messi yupo swimming na mazake, mke wake, nini wamejiachia. Yani zile unajua sema sasa wale mbona ni familia kina Neymar wapo na wazazi wao wanaogelea. Sasa mbona hawa ni na mke wake. Sometimes mtu anasema kwamba sisi tunaishi kizungu. Ndo hawa kina Kajala sasa hivi. Kawaida ndo mamke zetu hawa, hamna namna.
Zari Nation hapa anasema Rayvanny mother in law, mama mkwe wa Rayvanny, anasema hii sidiria itaomba po sababu kila siku yuko nayo.
Wa Rayvanny. Kwa kila sehemu anaonekana yupo nayo.
Huyu mwingine anasema kwamba hovyo anajiona bado mdogo maskini. Huyu mwingine anasema kwamba wacha tuangalie tu, lakini hili ni tatizo la mwaka, who cares? Anasema ukiongea sana unaambiwa una wivu.
Unamwonea wivu mwanadada Kajala. Kwa hiyo inabidi usiongee sana, punguza kuongea sana, acha mdomo mdomo.
Huyu anasema Vadis, kwamba very sad kwa kweli, kwamba mtoto wake amemshindwa. Tabia za mtoto ni kama za mama. Aibu kweli kweli. Sema sasa kupitia tena Kajala anakuwa anamhusisha na Paula, kitu ambacho anakoseti kwa sababu kila mmoja hapo angekuwa anamshambulia kivake.
Ana maisha yake.
Kwamba huyu bwana endapo Paula ataonekana labda amedata sana na Rayvanny, wamseme Paula, sio tena ile mtoto amedata sana yani anafundishwa na mamake.
Inakuwa sio.
No.
Sidhani kama mama alifikia kwamba nenda kwa Rayvanny, yani
Kama ambavyo nani Mange Kimambi anasema oh, eti mama alikuwa anampitia mtoto wake hotelini.
bora sawa, hiyo yenyewe inawezekana, lakini sasa kumdirect nenda kwa Rayvanny, mtu ambaye hauna uja, yani haja, huna mazoea naye, si kamdangie nini?
Hiyo inawezekana. Hamna.
Unajua wanaodangiwaga ni watu ambao yana pesa kwanza, ni hapo tu kwa ajili ya hizo mishe. Lakini sasa Rayvanny mtu anaona mtu wa nyumbani kabisa, mtu wa kusali yule. Kwa hiyo hata ana hiyo ni kwenda waitongozane wenyewe wawili, mtoto ndio ikafikia tu ikasanuka, sisi ni wapenzi mama, imekuwaje? Ndio maana mama alikuwa anapambana hadi kwenda polisi kwa sababu hakuamini mwanae kama ameanza haya mambo alafu tena na msanii, umeona vitu kama hivyo yani.
Huyo amesema kwamba life is for living bwana. Acheni mtoto mama wa watu ale bata. Kwamba bwana tuko hapa, maisha ni kwa ajili ya kuishi.
Kwa ajili ya kuishi.
Kwa mtu asimuingilie mwenzake. Kwa sababu kwamba tatizo Kajala hakuponda raha akiwa na ile miaka ya teenager. Mimi nimekula nimemaliza kila kitu. Anasema sasa hivi ni utulivu tu kwenye ndoa yangu.
Watu wanakuambia hivi sometimes ukiruka step, ukiruka stage kwenye maisha Utairudia ukubwani. Kwa hiyo kama ukufanya vitu huku utotoni, ukufanya hiki, ukwenda disco utotoni, ukufanya nini, ukutongoza tongoza tu visichana, ukutongoza tongoza, baadaye ile step ile labda kama ulikuwa unabanwa sana, unakuja ukirudia uzeeni. Kwa hiyo lazima huwezi ukaanza kutembea bila kutambaa. Kwa hiyo kila stage kila stage utaipitia tu. Kwa hiyo huyu anasema kwamba yeye huyu inaonekana Kajala zile starehe za utotoni za ubinti hakuzifanya, kwa hiyo inabidi azifanye asiwe kwa mkubwa. Lakini huyu hapa anakuambia ni Bon Town, Boni here here, yani Boni mjini, alafu namwambia starehe hajazifanya kwa sababu huyu kukutana tu na kina
Au inawezekana amekula toka utotoni, ujanani mpaka sasa hivi uzeeni.
ni mwendelezo. Kwa sababu kukutana tu na P-Funk Majani wa kipindi hicho, Bongo Records ina hit, ina trendi kwa sababu kwa ndo maproducer pekee Tanzania, wakina P-Funk, wakina Master J ndio kwa wataalamu enzi hizo. Sasa kukutana naye tu huyo mtu mkubwa kama yule, unafikiri sio kitoto, maana yake kwa amefanya fanya hayo maharakati sana kitambo sana.
Huyu hapa anasema kwamba anasema huu ni mwanamke bwana ambaye hajiheshimu. Anasema kwamba anatakiwa ajiheshimu bwana. Mwanamke mzuri, kwamba mwanamke mzuri ambaye mpaka alishawahi kudeti na Harmonize bado anaacha tumbo wazi. Kweli? Kwa mwanamke mzuri ambaye alishawahi kudeti na Harmonize.
Date mpaka na Harmonize.
Sasa kwamba afadhali jimu imelipa. Anasema ukijitahidi inawezekana. Sasa hivi anaonekana good bwana, kwamba yupo huru hata kuacha tumbo lake wazi.
Mrembo. Okay, kwa maana yake anaweza kuwa sometimes anakaa anawalingishia watu kwamba yeye tumbo lake liko flat.
Yeah.
Ah, kweli of course. Ni ujasiri pia. Kwa sababu
Kwa sababu unaona tumbo limelingana alafu mwili bado umejaa.
kwa hapo anaweza kukwambia wanaomtukana wote wanaweza kuwa ni wanawake ambao wana matumbo makubwa. Kwa hiyo anaonyesha kwamba mimi niko flat, na confidence ya kuvua sehemu yoyote, hata kupigana stand navua mnione tumbo langu liko flat, kwa sababu ukivua kama una tumbo kubwa watakucheka. Sema wewe na tumbo lako hilo ndugu yangu wewe utapigwa wewe. Lakini wewe mdada yuko flat, anakuwa na confidence ya kufanya kitu chochote sehemu yoyote.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, mimi nahisi kalewa huyu.
Yeah, sasa swali la kuuliza au kiatu zungushia, weka max.
Mzima uwezi ukadansi kwetu.
Yaani huyo ni kuweka tu max hapa ni 5 ya 5 au ngapi tutembee zetu. Sasa anauliza tena swali. Anauliza kabisa hilo kwamba atakuwa amelewa. Huyo yani Kajala unajua ni mstaarabu sana. Yaani Kajala kabisa akiwa fit kabisa fit, yani hakuna maji yanazunguka kichwani. Huwa yuko vizuri sana. Ni mdada fulani ambaye anaheshima, mstaarabu. Mara nyingi watu waga ni tupombe tukishaingia kichwani unaweza kukuendesha, mama kucheze muziki. Lakini nakuwa sio yeye by the way.
Huyu anasema kwamba mimi namkubali sana Kajala. Binafsi napenda kumuita huyu Burj Khalifa. Anasema sidiria hizo nadhani anazo 12 same color.
Kamtetea shabiki yake huyo. Kinda kindaki nakupenda kinda kindaki.
Sasa kwamba anatia aibu bwana, anamtia aibu mwanae, apumzike kidogo. Sasa kwamba mama mkwe kachachuka, aibu naona mimi jamani. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.